Ulaya huko, ana edit vizuri, anatuma Afrika, anaambia ndio gale mkurugenzi. Kwa hiyo ni chuki binafsi, na kama yapo leta Tanzania, tupeleke TAKUKURU, tusimame kuwashtaki. Huu ni ukweli jamani, hata dini zetu zimetutaka. Waislamu ndani ya Qur'ani Mungu anasema yeye ndo anayempa anayemtaka na yeye ndo anamnyima anayemtaka. Mungu kishamtaka Samia kuwa rais hakuna kumtoa. Biblia inasema mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, yapaswa kuheshimiwa. Nini ngapi ngapi? Nitoe kidogo. Warumi 13:1. Mtasoma kwa vile 13:1 Warumi. Mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, yapaswa kuheshimiwa. Yoyote anayepambana na mamlaka hiyo anapambana na Mungu. Kwa hiyo unapopambana na rais unapambana na nguvu ya Mungu, huwezi kushinda. Rais Samia amewekwa na Mungu na ataondolewa na Mungu. Na Mungu hana mpango wa kumuondoa. Huu ndio ukweli. Na ndio maana anafanya harakati za amani, kampeni za amani za haki. Na harakati kwa mujibu wa dini zetu, hasa sisi Waislamu, hakuna mtume alikuwa mwanaharakati. Mitume wote walikuwa wacha Mungu na maswahaba walikuwa wacha Mungu, hata Yesu Kristo alikuwa mcha Mungu, hakuwa mwanaharakati. Sababu wanaharakati ni uwaluwalu. Mnajua uwaluwalu nafikiri. Waluwalu kujifanya majununi, yani wewe kila kitu unalaluka laluka tu basi. Sababu hata ukiangalia Tundu Lissu, kulikuwa na sababu gani yeye kujikamatisha kwenda jela? Tuzungumze sasa, kulikuwa na sababu gani? Umeletwa nchini, ufanye kampeni, unadi chama, ueleze sera, hauelezi. We kila kukicha mama Abduli, Mama Abduli. Si Mama Abduli wa nini? Una chama chako kina sera, eleza sera ya chama ili watu wakusapoti. Ameshindwa kueleza sera za chama, yanazungumzia kumwaga damu. Kumwaga damu. Na tunajua mipango yote imepangwa kwamba ikishindikana kuziwia watu wanavyopanga kwamba siku ya uchaguzi, wallahi tunazo. Mimi na watu Chadema, tena ndani kabisa jiko la Chadema wanaopiga na kupakua, wameendeleza mikakati yote kwamba siku ya uchaguzi wanataka wakiwashe kweli kweli mpaka watu washindwe kupiga kula, washindwe kuhesabu kula, yani wasisikie cha mwazini msikitini wala cha mgonga kengele kanisani. Ubaya ubaya. Na kuna nyumba za ibada zimejipanga, sizitaji. Kuna nyumba za ibada ambazo zinasubiri Tundu Lissu akitoka tu waanze naye. Tunajua hayo yote, lakini si kama watu wa mitaani huku tunasema hayawezekani. Hawa mama zetu mnaona walivyovaa wamependeza. Msiwaache wakaacha kupika uji wao, kupika vitumbua vyao, kupikia ume zao, kwenda zao Manzese kufanya biashara zao. Wana watoto hawa. Na hao ndio mama zetu wa kwanza kuathirika katika vita. Hawawezi chochote hawa. Ni wanyonge tu maskini ya Mungu. Kwa hiyo hilo hatukubali. Sasa namkaribisha mtumishi wa Mungu aje atubariki na tuombee ili mambo yetu yaende vizuri. Naomba waandishi wa habari mkae standby. Anayekuja sasa ni kiongozi wa kiroho. Karibu mtumishi. Karibu sana baba. Karibu sana.
Msifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutasali sala fupi kisha tutaliweka taifa letu mikononi mwa Mungu.
Asante.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyoyasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Tuombe. Ee Mungu Baba wa mbinguni, tunaikabidhi nchi yako ya amani Tanzania. Wajalie viongozi wote wa nchi hii, kuanzia rais, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu, mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi wote wa wilaya, wabunge na watu wote wanaolitumikia taifa hili. Mungu kawepe upendo na amani, wakaliongoze taifa hili kwa haki kuanzia hii leo mpaka tutakapofikia hatima ya jambo ambalo taifa linatarajia kulifanya tarehe 29 ya mwezi wa 10 2025. Mungu katujalie imani na upendo, usilete mtafaruku miongoni mwa Watanzania, wafuate sheria na taratibu za nchi ili kuweza kulifikisha taifa hili pale tunapohitaji lifike. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu aliye asili ya mema yote, tunaomba na kushukuru. Amin.
Amin. Hauna la kuchangia kidogo mtumishi?
Nina jambo dogo tu la kuchangia. Mungu wakati wa uumbaji wa dunia, baada ya kuumba vitu vyote, Mungu akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kila mtu aliyekuwepo hapa amevaa, amependeza, lakini ukijisifia mwenyewe umependeza kabla ya kujiangalia kwenye kioo, ina maana moja kwamba huwezi kuitambua sura yako pasipo kuangalia kwenye kioo au binadamu mwenzio akuangalia kwamba wewe unafanana na fulani au wewe uko hivi. Sasa hilo ni fumbo. Sisi Wakristo tuna kitu tunaita fumbo la imani. Kwa hiyo hilo pia ni fumbo katika maisha ya Watanzania kwa haya ambayo yanazunguka na kuonekana kila siku katika maisha yetu ya Kitanzania. Nafikiri nimeeleweka.
Asante mtumishi. Mungu akubariki sana.
Sawa.
Haya. Sasa namleta Sheikh Abubakar Kada kwa ajili ya dua na maombi na atakuwa la kuchangia. Karibu Sheikh. Karibu sana.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi
Wa alaikum salaam.
Naam, kwanza nishukuru kikao hichi kikubwa ambacho kimekutanisha wadau wote kwa lengo la kuweza kuombea amani nchi hii.
wabarakatuh.
Nafikiri kuna watu wangetamani sana kuona nchi tunaingia vitani, tunapigana kama Burundi. Niliwahi kupata kauli moja, mtu mmoja kutoka Burundi anasema kwamba Kongo washapigana, Uganda washapigana, Kenya washapigana, Somalia washapigana, Ethiopia washapigana, Burundi washapigana. Kwa hiyo wanakaa kuangalia Tanzania nao wapigane. Hiyo ndio hamu yao kubwa ambayo leo wanayo. Na bahati mbaya tuliyokuwa nayo ndio hii kwamba tuna wenzetu ambao wanatamani twende huko. Na mimi kazi yangu hapa ni kufanya dua, kuomba dua. Kwa nini tunaomba dua? Kwa sababu katika imani yetu si ya Kiislamu inasema kul a'udhu birabbin nas, kwamba tunatakiwa tujikinge kwa Mungu wa watu. Hawa watu nawaona hapa wamemilikiwa na Mungu huyo. Ndio kul a'udhu birabbin nas. Tunajikinga kwa huyo Mungu aliyewaumba. Iwe Tundu Lissu, iwe Mange huyo ambaye anatembea uchi huko na makundi yao, wote hawa ni viumbe wa Mungu. Ilahi nas, huyo Mungu ndio Mola wa watu. Lakini Mungu huyu kuna watu ambao wanatia wasiwasi, min sharril waswasi la khannas. Kuna watu ambao wao ni mashetani, kazi yao ni kutia wasiwasi katika nyoyo za watu. Min sharril waswasi la khannas, wanatia wasiwasi katika nyoyo za watu. Ndio hii kauli iliyotolewa hapa kwamba wanaandaa siku ya uchaguzi watie wasiwasi, naona bwana, wafanye fitna ili nchi hii uchaguzi usifanyike. Maana yake nini? Unajua kama hakuna uchaguzi na maana uongozi hakuna. Unajua lengo lao? Uchaguzi usipokuweko ina maana muda wa Samia ushamalizika, nchi haina uchaguzi, ingia kwenye machafuko. Ikiingia kwenye machafuko watu wapigane, nchi isambaratike. Haya kwa maslahi ya nani? Nilitegemea mimi kwamba kama Samia angeshindwa kutawala sawa. Lakini leo kama alivyosema ndugu, kwa umenifilisi, nataka niongee kile umenifilisi na wewe mheshimiwa alipita hapa. Miradi yote kuanzia reli ya SGR. Juzi Samia alikuwa Kigoma kazindua mpaka Burundi. Ina maana reli yote inamalizika. Bwawa la umeme limemalizika. Dodoma makao makuu Ikulu Magufuli ameondoka haijaisha vizuri imemalizika. Uwanja wa ndege wa Msalato umemalizika. Barabara za mwendokasi zote zinakaribia kujengwa zinamalizika. Mabarabara, zahanati kila wilaya, vyuo vinajengwa. Watu wanalipwa mishahara. Sasa Samia akashindwa wapi? Ila siku zote akutukanaye akuchaguli itusi. Kwa hiyo hawa watu wamechoka amani. Wamewachoka Watanzania. Sasa mimi kazi yangu hapa ni kuomba dua ili Mwenyezi Mungu aendelee kupigania nchi hii.
Naam.
Kwa hiyo niwaombeni ndugu zangu, kabla sijaanza kusoma dua hii, popote pale mlipo, kama alivyosema mwalimu wangu hapa wa dini nyingine kwamba utawala utoka kwa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Qur'ani kuna mtu mmoja anaitwa Namrudha bin Kanani. Huyu alitawala zama za Nabii Ibrahimu, alikuwa anaua watu. Lakini Qur'ani inasema huyu mtu alipewa mamlaka na Mungu. Hata kama mtu ni mbaya, kiongozi awe mbaya kama Farao, lakini ujue kwamba amepewa mamlaka na nani?
Naam.
Na Mungu. Na ubaya wake. Aya, Samia kamuua nani nchi? Kamdhulumu nani? Samia amejiita Mungu au kajiita mtume? Yeye anafanya kazi ya serikali, kazi ambayo kila mtu anaiona. Sasa ndugu zangu, tusitolewe katika reli. Sisi tunasimama kwa upande wetu kama watu wa dini. Lakini la mwisho niseme, sisi kama viongozi wa dini tusimame katikati, tusiwe na upande. Ndio maana mmetuona hapa kuna Mkristo, kuna Muislamu, kuna watu wa ACT Wazalendo, kuna watu wa CUF, kuna watu wa CCM. Hao ni Watanzania ambao nchi yao ni moja, hawana nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Hivi nchi ikiingia katika vita, nyie hamjui. Mimi wakati vita vinaanza Kenya mwaka 2008 mimi nilikuwa Nairobi. Ugomvi wa Raila na Kibaki. Nilikuwa naishi Kenya, nimeishi Kenya miaka 20 nikifanya kazi kwenye redio. Kenya najua vizuri. Ilikuwa mtu una pesa lakini huwezi kuteremka juu ya gorofa kwenye apartment kwenda kununua mkate na pesa unayo. Watu wanaingia katika nyumba ya mtu wanabaka wanawake, wanambaka mama, wanambaka na mtoto, wanafanya mauaji. Leo watu wanatamani Tanzania ingia katika machafuko. Watu wafe, watu wabakwe, nchi iharibike.
Ukiharibu uchumi wa nchi hii, ndugu zangu, mtaujenga baada ya miaka 100. Kwa hiyo wanasema zimu likujualo halikuli likakwisha. Ni bora CCM hao tunaowajua kulikoni huyo Tundu Lissu ambaye mkeo yuko Ubelgiji, hatujui analipwa shilingi ngapi, aje tumkabidhi nchi mtu usiyemjua. Tutapata shida sana. Kwa hiyo kimseme hayo yangu machache nimeongea, maana Mwaipopo angenipa mwisho niongee mwisho, nimeongea kwanza ndio nifanye dua. Niseme kwamba ndugu zangu tusidanganyike. Kwa hiyo kwa haya machache nitafanya dua hapa insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Na mwanzoni nitasoma majina ya Mwenyezi Mungu, lakini Waislamu wengine mko hapa, waandishi wa habari na nyinyi ni wa Tanzania, nataka kwanza nitasoma Suratul Fatiha na nyinyi muitikie, tuseme inshallah.
Inshallah.
Nitasoma na nyinyi nitakusomesheni dua leo. Yani na nyinyi mtaomba dua. Ni waandishi wa habari lakini wengine Waislamu hapa. Ila hadhara Mustafa sallallahu alayhi wasallam al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Kipengele cha dua cha mwanzo, naomba kila mmoja aliyoko hapa kwa imani yake, awe Mkristo awe Muislamu, aliyoko hapa, aliye mbali na aliye karibu, atie nia, amwambie Mungu aendelee kupigania nchi hii na Mungu ailinde nchi hii. Hatuwezi nchi hii ambayo tumepigania kwa jasho la damu ije ivurugwe na wahuni wachache. Ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo kila mmoja atie nia, amwambie Mwenyezi Mungu atulinde. Natoa nusu dakika kila mtu katika moyo wake amwambie Mungu. Bila shaka tayari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallahu alladhi la ilaha illa hu alimun huwa barru huwa basiru huwa ghafuru huwa razzaqun huwa ya dhal jalali wal ikram birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma itikeni amina. Allahumma ansuru abduka Samia Suluhu Hassan bibarakati Jibril wa Mikail wa Israil wa Israilu wa hamalat al-arish wal kursi wa malaikatu mukarrabin wa jamil fi Tanzania rabbil alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ansuruna ya Rabbi, Allahumma ansuruna ya Rabbi, Allahumma ansuru raisi li Tanzania Samia Suluhu Hassan bihaki tabarakallahu biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat innaka karibu mujibu dawat. Ya Rabbi, tunakuomba, tuko mbele zako ya Rabbil alamin, tunaikabidhi nchi mikononi mwako ya Rabbil alamin, uwakinge wa Tanzania wote ya Rabbil alamin popote walipo katika mipaka ya nchi ya Rabbil alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zako ya Rabbil alamin, umkinge rais wa nchi ya Rabbil alamin, umkinge makamu wa rais ya Rabbil alamin, umkinge waziri mkuu ya Rabbil alamin, uwakinge wakuu wa majeshi ya Rabbil alamin, uwakinge wakuu wa polisi ya Rabbil alamin na vyombo vyote vya ulinzi ya Rabbil alamin na Watanzania wote milioni 60 ya Rabbil alamin, kwa baraka zako na kwa siri yako ya Rabbil alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kuwa umetukabidhi nchi hii ya amani ya Rabbil alamin, tunakuomba uchaguzi huu uendelee kuwa wa amani ya Rabbil alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba uchaguzi wa amani Rabbil alamin, na kila atakayefanya shari katika nchi hii ya Rabbil alamin, tunakuomba usimame kwa niaba ya roho hizi milioni 60 ya Rabbil alamin. Upambane na kila mmoja ambaye anafanya fitina katika nchi hii ya Rabbil alamin kwa uwezo wako ya Rabbil alamin. Hakuna mwenye kuomba isipokuwa ni wewe. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, tunashukuru sana kwa maombi mliotufanyia watumishi wa Mungu.
Amin.
Mungu awabariki sana na Mungu akathibitisha haya tunayoyalenga. Hatukuja kumdhalilisha mtu wala utu wa mtu. Amezungumza shekhe jambo kubwa sana kuhusu vita. Mimi nakumbuka niliwahi kuishi Somalia. Nafikiri Somalia ni watu wa dini moja tu, ni Waislamu watupu, sikuona Mkristo. Hakuna Mkristo kwa Somalia. Tena ukionekana kama hivyo unakatwa kichwa. Yaani nakwambia kweli, I'm serious. Ya, nimeona kabisa kwa macho yangu. Na wale wa Somali wote dini ni moja na lugha ni moja. Hawana lugha zaidi ya Kisomali. Shule wanasoma Kisomali, Kiarabu na Kiingereza. Ukienda kule kwa Balawa wanasoma Kitaliano, eh? Nafikiri ya, kwa sababu na Mtaliano aliyokutawala ile nchi.
Hawana kabila. Hakuna nchi wale watu ndio watu wasiokuwa na kabila. Wote ni koo tu, sijui Sakia, sijui Ogadeni, sijui nani, ni hao tu. Lakini nilipoingia nimeingilia mimi Mogadishu, nikaenda Somaliland pale Hargeisa, nikaenda mji mmoja unaitwa Berbera, nikaenda Bosaso, nikaenda Galkayo, brother, nikaja kutokea boda ya Kenya na Somalia. Yaliyonikuta ni mimi na Mungu wangu. Hii amani tunayochezea. Tumekwenda kuna maeneo tumekwenda tumekuta mtu kaweka bunduki barabarani, SMG, barabarani tu, ushali tu. Tuna gari. Tunataka kuikanyaga, akasimama akapiga risasi mbili zimepita nyuma ya mgongo wangu, nyuma ya mgongo wangu. Akaniambia tunataka hela ya sigara na hela ya milaa. Tukampa, akasema $1 $1. Tulikuwa watu sita, tukampa. Tulivyompatia ile hela akasema sasa nataka hela ya risasi. Mmesababisha nimepiga risasi yangu bure. Hii risasi mtanunua dola mbili mbili kila risasi. Tukalipa. Akatuambia soda wali ya kwenda, tukaondoka. Sasa hii nini yote nini? Amani ndani ya nchi yetu. Tumuombe sana Mungu ajalie amani. Tumekwenda tumefika sehemu, yani kila sehemu kifika kuna watu wake na komandi ya utawala wao. Yani kama vile wao unaweza kujifanya ndio mtawala, wazee wanakunywa kahawa, sisi tunaenda barabarani tunafunga road block. Kila anayepita anaacha hela hapo. Nimeona Somalia. Tumekwenda sehemu mji mmoja unaitwa Venezuela. Venezuela tumefika tukaenda paka mji mmoja unaitwa, nimesahau kidogo. Pale ndio tumekuta Al-Shabaab walitukamata, mwe kunichinja. Tena siku ya Ijumaa tukaambiwa tukimaliza Ijumaa tunakata vichwa vyenu. Tulikuwa na Msomali mmoja anaitwa Anwar Abdi, nafikiri atakumbuka, yuko Nairobi Kenya. Yeye alilia kama mtoto, alisema mama, sasa nakufa bila shahada. Nikamwambia shahada toa. Wallahi tukawekwa kolokoloni, lakini chakula walitupa. Tumekaa siku tatu chini ya ulinzi wao. Wakaniambia wewe unawezekana ni mambo mawili, kama sio Mkristo jasusi. Lakini Mungu akaja akamwambia mimi Muislamu. Na nikauliza, je, hata ningekuwa Mkristo ndio kuna haki ya kumuua Mkristo? Ni Uislamu gani? Ni kwamba wale watu hata dini hawana, wameshaharibikiwa. Kila mtu anayemuona ni adui. Anaishi kwamba huyu inaweza kuwa ni tatizo nikimwacha. Kwa hiyo ndugu zangu, amani aliyosema Shekhe, wallahi nakuapieni ni kitu muhimu sana. Nimekaa Kongo mimi, sehemu ya maeneo ya vita yote nimekaa. Nimekaa Kongo. Nimekwenda Kinshasa, nimekwenda Lubumbashi, nimekwenda Monadito, nimekwenda Bakongo. Nimeona watu wanasema Tanzania kuna maskini. Nenda Kongo kaone maskini. Ukiona sura yake tu unajua kweli huyu ni maskini, sura yake tu. Nimekuta sokoni ni vichwa vya nyani ndio vinaning'inia, chakula chao makayabu yale. Kama wanakataa waseme. Nimekaa Burundi, naijua yote Burundi, Bujumbura, Cibitoke, Kayanza, Buterere, kote nimezunguka. Nchi zote za vita nimekwenda, nimekaa Rwanda, Kigali, kwa maeneo yote ya vita. Sudani nimefika, nimekaa, nimeona kwa macho yangu, nimeona Southern Sudan. Msomali imeuliwa, mbuzi imewekwa chini ya gari, unamwambia umeua wewe mbuzi. Hakuna sheria. Msomali akaliwa akamchalaza bakola tano kwa macho yangu naona mtu mzima anachalazwa bakola hadharani. Kwa macho yangu ninaona Msomali analia walia wallahi walia, napiga mimi bure. Wakaambia utajua hii Sudani nchi ina vita, haina amani. Kwa ndugu zanguni, hii amani tunayoiona hapa, na ninasema kwa dhati, wala sio kwa pesa macho. Siku mimi sio CCM, lakini naeleza ukweli wa Mungu. Siku CCM wataondoka nchi hii, kila mmoja atafute vilago vya kufunga kuondoka, kuchagua pa kwenda kukaa. Na kuelezeni, sisemi mchague CCM, mkichagua CCM sawa, Chadema sawa, CCR chochote chagua, lakini nazungumzia kuna watu wameishika amani hii nchi. Japo kuwa wana madhaifu CCM, lakini tukubali wanayo mema. Hata baba yako, mama yako wana madhaifu. Lakini wewe mtoto mwenye akili utakao unazungumza madhaifu ya mama yako na baba yako, uangalie mema yao. Simama tusubude washukuru mama na baba kwa kweli, na washukuru sana. Mlinilea mkanisomesha. Japo nilikuwa kichwa maji, kichwa ngumu, lakini mlinilea, nashukuru. Nilishindia mkate, lakini mliniletea hicho kipande cha mkate. Kwa tushukuru kwamba hivi vyama tunaviona vina matatizo, serikali ina matatizo, lakini inayo mema makubwa sana. Na hakuna jema kama kutengeneza amani na kutengeneza elimu. Leo Tanzania mtoto kama hataki kusoma, hataki kwa kiburi chake. Darasa la kwanza mpaka form 6 bure, ulipi hata shilingi. Sasa utasema kwamba nchi mbaya? Ema bwana. Basi tuzaane sana ili watoto wasome. Elimu ya bure hiyo. Zamani tulishindwa kuzaa, tunasema oh, tuzae watoto wachache, elimu haya watoto. Sasa tuzae sana sana sana. Elimu ya bure. Kazi kwetu, tukishindwa da twende vijiji tukalime, kwani lazima wote tukae Dar es Salaam? Au sio bwana Buga? Vijiji mashamba yapo, twende tukalime huko maeneo yapo. Kwa hiyo tuwashukuru sana sana sana. Tuwashukuru sana. Na kwa kweli tutatoa elimu hii kuanzia mijini na vijijini na popote pale.
Mungu awabariki.